Zile nyiradi zile zinazoimbwa imbwa na maimamu wetu akina Shekhe Maisara, kama tunakusudia yaliyomo ndani ya nyiradi, hebu tuwe serious kidogo. Ya tawwabu tubu alaina farhamna waliwalidina ya tawwab. Basi zile mtu anazimba utafikiri anaimba deda kwao huko. Kama ni nyimbo tu sawa, lakini kama wamaanisha kweli, wamwambia Allah, wamuomba, ewe mwingi wa toba, ya tawwabu tubu alaina, Ewe mwingi wa kupokea toba za waja zako, tupokelee sisi waja zako toba yetu. Usiishie hapo tu, warhamna, tuhurumie sisi, waliwalidina, pamoja na wazazi wetu. Mahala pengine imekujaje? Wasamihna fima janaina, tusamehe sisi katika kila aina ya matendo tuliyopata kuchuma kutenda. Maneno mazuri sio mazuri. Kwa hiyo tatizo sio maneno. Wengine yanayochanganya ile kuileta katika sura ya wimbo. Ukitoa wimbo ukisema yanakubalika. Hao wanaokataa wewe sema tu ya tawwabu tubu alaina warhamna waliwalida, sema hiyo safi inakubalika. Tatizo ile kuleta wimbo ndio uharamu umekuja hapo. Unaona kusoma vizuri kwa wenzetu eh? Yaani ukisema kawaida tu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, sema hiyo barabara. Imba sasa Allahumma innaka afuwun, makelele haifai, haimo. Nyinyi mnanielewa ninachosema eh? Kisema taratibu, Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu, fresh. Mwenyezi Mungu tusamehe sisi sote na wazazi wetu, fresh. Mungu tusamehe sisi, fresh. Imba, ukiimba tu hiyo sasa hakuna. Mungu atuongoze jamani. Takiwa kusoma vizuri tu. Na hili ni tatizo sugu katika jamii ya Waislamu. Tumeamua kuachana na kusoma na kila mtu kujifanya mzoefu katika kusoma.